Bana, big up sana kwa wewe ambao umesha subscribe channel yetu ya Mbavu TV. Anakuambia kwamba Track Moko leo JR Brand bana, tunapiga mastori na kijana fulani ambaye anajipata na tupo location zaidi sana ni unyama ambao tunafanya video ya challenge tunasema, au sio? Watu wanatembea huku, wengine wanatembea huku, lakini wanakuambia tunazingatia kupendeza, au sio? Inakuwaje bro?
Shwari kakangu.
Unyama. Bana, kazi zako zimetisha mpaka sasa RockyNation kama RockyNation, au sio?
Yeah.
Bana, hii ngoma uliitolea wapi?
Hiyo hapo bana nimeiba sehemu. Yeah.
Umeiba sehemu. Ah, mwanangu, maana niliposikia yaani nikasema kama sio Naija, Tanzania sio Tanzania, kama ameitoa wapi sijui umeitolea wapi bro?
Ndugu yangu mimi kichwa changu kina madini kibao.
Madini kibao.
Yeah.
Bana, labda kwa ladha hii ngoma, wewe unahisi inaweza ikafika namna gani au inaweza ikafika level gani sasa?
Kwa matarajio yangu mimi natumai nyimbo itafanya vizuri sana kwa sababu ni nyimbo kubwa na imekuwa ni kivutio kwa sikio la kila mtu anayesikiliza. Haijatoka lakini kuna watu walikuwa washaanza kuomba hadi remix kwa sababu kuna watu wali
Wana remix akiona kwamba kitu kikali inakuwa oh, mwanangu inakuwaje wewe usitunge cha kwako.
Ilikuwa ni hivyo. Yeah.
Bana, ukiangalia hii ngoma yako na hizi ngoma ambazo zimeshapigwa kuanzia 2017 mpaka sasa, unaweza ukaiweka namna gani? Ngoma gani ambayo itakimbizana nayo?
Nikiangalia kwa hapa kwetu sijaona kwa sababu toka tumeachia hatuachani nini, hatuachani ilivyotoka ilipata wapinzani wengi sana. Lakini hii hapa da sina uhakika na sijaona kwa sababu mtu ambaye kidogo nilikuwa naona huyu jamaa anaweza akafanya kitu na kikasumbua alikuwa ni Kizo Boy, lakini sasa na yeye ni msanii ambaye anakurupuka sana kwenye kuachia kazi.
Anatoa kila day.
Yani mimi nikiangalia toka tulivyoachia hatuachani, yeye kaachia sijui nini ile.
Zimekuwa kama ngoma tano hivi.
Ashachia nyimbo kama tano lakini bado yani naona kama jamaa anakurupuka sana. Kwa hiyo sioni ambaye anaweza akakimbizana hii nyimbo kwa sababu najua itafanya poa. Hata hivyo pia TZ lazima ifike hii. Kenya inafika vizuri sana. So unajua mimi kazi zangu hazishii hapa.
Bana, tunakubali au sio? Bana, nisiwe mnafiki. Ukisema kwamba unapatia wasanii wa kempu nafasi ya kusema kwamba unafanya nao remix hii ngoma, msanii gani ambaye huwezi ukafanya naye remix ya hii ngoma, labda unahisi anaweza akauharibu huu muziki?
Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka hapo kuna Nyago anaweza karibu.
Anaweza karibu huu muziki.
Kuna Nyago, kuna Follow. Nani mwingine nimwangalie, hata P-Boy anaweza karibu kwa sababu unajua sisemi hivi labda kwa sababu labda siamini uwezo wao, lakini mimi naangalia sana kwenye ubora.
Lada.
Unajua kila mtu ana ubora kwenye kitu fulani. Huu muziki hakuna mtu anaufanya hapa kambini. Msanii pekee ambaye nikimweka huko anatisha ni nani yule? Ni Dan Brown. Yule Dan anaweza katisha sana.
Dan Brown.
Dan Brown anajua sana. Sidhani kama kuna mwondoko ambao unaweza ukamchenga. Kwa kidogo huyo, lakini kwa wasanii wote ambao ushawahi kuwasikia sikia wewe na wengi ambao unajua wewe kwenye huo mwondoko wapiti. Hawana melody za
Labda huu wimbo unakwenda kwa jina gani?
inaitwa Huyu Hapa.
Bana, ningekualika kwanza kwa neno moja kwa wale wote ambao wamejiandaa kupiga magoma hii, sijui huu mwezi, wewe unawaambia kitu gani wasanii wa kempu?
Kikubwa tu naambia kwamba wafiche, waangalie kile ambacho mimi nakuja nacho ni nini. Kwa sababu wakisema kwamba sijui alipue na mimi nilipue. Mimi nashangaa, yani watashangaa tu kuona moto unawakia kwao tu.
Bana, mimi nachompendea huyu jamaa anafanya miziki ambayo hata
Video lyrics. Yani ni video kabisa.
alafu utatuandalia location nyingine ya video OG kabisa, au sio?
Yani official video inakuja lakini kwanza lyrics.
Bana, unaona plani ya kuangamiza wasanii wa kempu nini?
Hamna, ni mapambano unajua.
Maana nimeona kwamba umekuwa na akili nyingi nyingi.
Yani iko hivi, mziki ili umtie mtu mwingine motisha wa kufanya kitu kikubwa, lazima wewe uanze.
Bana.
Unajua unapofanya kitu kikubwa mtu mwingine naye anashawishika afanye. Sasa hivi naona hata wasanii wengine sasa hivi wanaanza kujitoa kwenda kufanya nje na nini, kwa hiyo iko sawa, ina maana tayari washaanza kujiamini kwa sababu fulani mbona anajiamini, kwani sisi? Kwa hiyo lazima na wenyewe pia watajiamini kupitia mimi. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye anapambana kwa kila ambacho nakiamini mimi.
Bana, nisiwe mnafiki. Kwa hiyo ambaye mpaka sasa hivi una watch Mbavu TV, angalia kwa nyuma kuna nyuso ambazo kidogo zinakuja kwa flu, lakini acha niwapatie nafasi ya kuweza kuwajua japo kwa majina yao, nisiwe mrefu zaidi sana maana nitaweza kukuchosha. Inakuwaje?
Fresh.
Inakuwaje dada?
Fresh tu.
Unyama. Hebu geukia Mbavu TV watu wakuone, maana umekaa kwenye ubora wako, au sio? Kwa majina tuite kitu gani?
Mi sio kitu.
Wewe sio kitu. Basi utani tu. Unaitwa nani?
Naitwa Sister Lina.
Sister nani?
Sister Lina.
Eh bana, kwa sauti yake yani kama anaonekana anajua jua vitu kama vya Tanga au sio? Wale bwana RockyNation anajua kuchagua. Hii hapa ni challenge video ambayo ameiandaa. Kwa hawa hapa ni watu ambao ameweza kuwaleta ili kuweza kufanya hiyo yake challenge video na ameweza kuchagua kweli kweli. Ukiangalia vinyuso hivi hapa vinawakawaka. So taa ambayo imewaka hapo. Sura za watu hizo au sio? Eh bana, huu wimbo wa RockyNation umeweza kuuchukulia kwenye namna gani ya mziki hapa kwetu Kempa?
Ni amazing sana.
Ni amazing sana. Eh bana, umekubali binafsi?
Nimeukubali.
Natumaini hata kwenye ukipigiwa simu labda huu wimbo utakuwa namba moja, utakuwa eh bana nani au sio? Inakuwaje?
Poa.
Wewe Sabrina wewe, nimekuona tena hapo. Uko hapa?
Ah,
Umetoka mbali umemfuata DJ. Watu wanasema au sio?
Hamna, sijatoka mbali eti nimemfuata DJ.
Acha kwanza nikutengeneze. Umetoka wapi? Karibu.
Mimi sijamfuata DJ, kuna challenge fulani tu hapa tulikuwa tukifanya. Nadhani tushamaliza.
Eh bana, huu wimbo uliusikia, namna ulivyousikia, umeona una ladha gani?
Yeah, amazing sana. Yaani umeniteka hata mimi mwenyewe.
Hata mwenyewe na wewe ungali upo msanii, yaani umekuteka mazima.
Yaani mazima kabisa.
Lakini nisiwe mnafiki, neno moja. Labda unahisi msanii gani ambaye RockyNation angelimweka kwenye huu wimbo, alafu angelimharibia huu wimbo, msanii gani?
Wewe.
Acha nikutengeneze vizuri na unijibu.
Wewe, bwana, mimi sijui.
Niambie. Oh, hujui.
Yes.
Kuna sauti unasikia kibezi, unasikia kingurumo, anaweza akawa ni msanii gani?
Mimi sijui jamani.
Haujui?
Yeah.
Eh bana, inakuwaje?
Fresh.
Tukutambue kama kitu gani?
Mimi sio kitu blaza. Mimi kabisa.
mtu Gentle kabisa.
Gentle kabisa.
Mani umesimama.
Nimesimama ndugu yangu.
Kwa jina?
Bido Bido Star Gentle Boy.
Bido Bido.
Yes.
Bana, umepataje nafasi ya kuweza kufanya challenge ya nani ya RockyNation?
Yeah. Rocky Blaza pia ni kama kazi yangu. Kwa ina maana nimesupport kama kazi yangu. Kwa Rocky Blaza.
Eh bana, RockyNation Blood umekuja kumsupport au sio?
Yeah.
Eh bana, unahisi msanii gani ambaye RockyNation angelimweka kwenye hii ngoma alafu akamharibia?
Msanii gani?
Eh.
Kwa hapo labda ana chumvi nyingi.
Chumvi nyingi wa wapi bro? Mbona sielewi chumvi nyingi wa wapi? Mkoani?
Mkoani huko, maana mimi si
Hamna, tunataka wasanii wa hapa ambaye angewekwa humo alafu akaharibu ngoma.
Mimi hapa siwajui, sema tu na waamini wote wangeweza. Mimi hapa siwajui.
Hawajui.
Yeah, maana mimi ni wa huko blaza, Dar es Salaam, ndo nyumbani yeah.
Wanakuambia kwamba kuna sauti za mayai, watu wanakula sijui anakula mayai kila siku, sijui anakula futari kila siku. Eh bana, RockyNation anaweza au sio? Mimi mwenyewe nimeweza kumkubali na nipo kwenye challenge yake. Ukiangalia kwenye hiyo challenge, Jera Brain nakata viuno pale. Eh bana, hapo Mbavu TV, so safi mtu safi ambaye ana.